Na tokeo limetokea, nasikia mayowe ya jirani, kabidi mimi nikimbilie. Ndani ya kukimbilia ndio limefika tokeo, Kibwana ndo amepigwa panga. Kumuuliza mama mwenye nyumba, anasema mimi ni mume wangu alikuwa wa zamani au mtalaka wangu ndo alofanya tokeo hili, kwa sababu mimi kaniacha na mimi naishi na huyu, ndo akaingia ndani, mimi kutaka kusaidia ndo akampiga panga. Sisi tulichokuja tumeenda kwa mwenyekiti kutoa taarifa. Mimi nakemea jambo kama hili kwa sisi vijana sio zuri. Muone kama mtu umeachana naye basi jali mwingine, mwanamke mwingine naye ukaishi naye.
Vishawishi vyake ni vibaya huyu mama. Kama ilivyo, yani kutoka kitendo hiki kilichotendeka, pamoja kuwa ndio hivyo, na yule baba ni mbaya pia vile vile kumuua mwenzake, kwa sababu ilikuwa amshtaki kama aliona ni mke wake, asingeamua kumuua. Walikuwa akiishi mwanamke yuko kwake na mwanaume yuko kwake. Kaja kama ni rafiki wa yule bibi, lakini mumewe huyo alikuwa naye kamuoa, amemuacha muda na kampa talaka. Sasa sijui machungu yaliyompata mpaka aje amuue mwenzake.
Kwenda chooni akamkuta huyo kijana muuaji akimpiga panga yule mwanamke na amemjeruhi kwenye eneo la kidole. Baadaye yule mwanamke akakurupuka akakimbia. Alipokimbia yule muuaji akatoka kule chooni akaingia ndani kwa sababu mlango uko wazi. Alipoingia ndani, mdogo wangu akiwa amelala akaanza kumpiga panga la kwanza la tumbo, baadaye akampiga tena lingine la shingo, lakini akarudia tena mapanga kama 7 ambayo tumboni. Basi dogo katika ile kuhangaika na hali ya umauti akatoka kwenye kitanda akadondoka chini. Lakini kipindi majirani wa karibu walipofika alikuwa bado hajafa. Wale majirani wakakimbilia kwa mwenyekiti wa kitongoji, ilikuwa sio mbali sana, kama sehemu ya dakika kama 10
Kiufupi mimi vijana wangu wote nawajua tabia zao. Tabia zao zote nawajua, lakini Kibwana hakuwa na tabia mbaya. Sababu ni mtu ambaye ukimwelekeza jambo ni mwepesi kukuelewa. Na wala sijawahi kupewa kesi yake kwamba na labda akagombana na mtu kijijini pale kashtakiwa. Sijawahi kusikia kitu kama hicho.
moja.
Marehemu ameacha mtoto mmoja, lakini na huyo mwanamke aliyekuwa anaishi naye ni mjamzito.
Mpaka mwingine mjamzito.
Mnamo muda wa saa 12 nikiwa bado nipo ndani kitandani, baadhi ya wananchi wawili walifika kwangu na kunielekeza kwamba kuna mtu amepigwa, anahitaji kupata barua ya mwongozo kwa ajili ya kufikishwa kwenye kituo cha afya na kisha hatua zingine ziweze kuendelea. Lakini bado tupo pale, wakapigiwa simu kubadilisha maelezo kwamba yule mtu inasemekana ameshafariki. Nikampigia simu jeshi la akiba kwa ajili ya walao kuwahi eneo husika kwenda kumkamata yule ambaye alifanya hilo tukio. Nikaamuru kwamba akamatwe yule mama mwenye ile nyumba. Nafikiri tumeshafanya mpango sasa wa kutengeneza ulinzi shirikishi. Tumeomba pia kupitia jeshi la polisi walau wawe tunafanya mikutano mbalimbali kwa ajili ya kudhibiti haya mambo ya kikatili ambayo yanafanyika.